Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa 2GETHER Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Mama Dangote pamoja na Esma Platnumz. Esma bwana alikuwa akiimba wimbo mmoja hapa wa kwake Diamond Platnumz, Yatapita. Alafu Mama Dangote bwana akaja akaposti hii video. Sijui ni kwa sababu gani Esma alikuwa na wimbo na kucheza na kufurahia wakati tayari kama ni maisha magumu yashapita bwana. Sasa hivi alichokibakiza ni kuenjoy maisha kwa sababu bwana Simba anapambana. Lakini hapa Esma Platnumz anakuambia Lies on the beat. Esma anakuambia yatapita, ila watu wengine wanakuambia kwamba aende wapi? Yana mwisho, maisha magumu. Diamond Platnumz bwana, huu wimbo aliuimba ni dedication kwa watu wote ambao wana hustle, wana wapenzi wao, wanawapenda, lakini wanapambana, maisha ni magumu nyumbani, so inabidi kufanya kazi kwa juhudi ili kuweza kulisha familia, ili kuweza kumburudisha mpenzi wako, anunue mapochi, anunue masimu, anunue gari kubwa na za kifahari pia na yeye, au anapita njiani anawafunulia vioo na kuambia hi.
Ipo siku
Anasema maisha magumu, ipo siku atayasahau
watatuheshimu
na watawaheshimu wale wote waliowadharau. Anasema kaza moyo,
nivumilie,
inatakiwa uvumilie kweli kweli. Amini, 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 amini. Anasema Esma kwamba amini tutayasahau. Na wale wote waliokuwa na wadharau basi watawaheshimu. Do, noma kweli kweli, noma sana.
nitakununulia
Anasema nitakununulia vyote,
mawigi na simu,
mawigi na simu,
nitakuzawadia
nitakuzawadia mawigi na simu, kila kitu,
pochi zenye thamani,
pochi zenye thamani,
na wewe ndio
nawe uende ukawafanyaje,
waingishia,
ukawalingishie pochi za thamani, mawigi ya bei ghali na kila kitu.
tembe kwa ustani
Siku moja nawe utembee kwa usukani umekalia kiti,
na vioki wafungia,
alafu na vioo unawafungia na kuwafunulia.
aloiumba leo ni Mungu,
Anasema kwamba aliyekubariki wewe ni Mwenyezi Mungu, aliyeiumba leo na ndo atakiumba kesho.
ndo ataiumba kesho.
Noma kweli kweli.
Amini fungu letu la
So cha msingi ni kuamini tu kwamba Bwana fungu lako lipo linakuja
aliko mbali,
na haliko mbali sana kivile.
alisema vita zako tu
Huyo ni Esma Platnumz,
tutatafuta kwa mateso.
wa mdada wa Chibudi Chibude, Simba mtoto wa Tandale.
Baby,
So Esma anakuambia kaza moyo.
nivumilie,
Labda leo bwana amepata kifeeling fulani hivi akafikiria maisha yale ya zamani, walikokuwa wametoka mpaka hapo alipofikia, anaona du, Bwana Mungu mwacha aitwe Mungu bwana.
nitakununulia
Tumetoka kulala dada, kaka, mama, kitanda nyumba, chumba kimoja.
mawigi na simu,
Mama analala kitandani na dada kaka analala chini hapo,
nitakuzawadia
lakini leo wanalala kwenye magorofa,
pochi zenye thamani,
huku ndani wanapigwa AC,
na wewe ndio waingishia,
wanakula wanachokitaka na sio wanachokipata.
utembe kwa ustani
Moja kati ya watu ambao watu wanasema kwa, vijana wengi wanasema kwamba ni mfano wa kuigwa
na vioki
ni Diamond Platnumz, kwamba ametokea katika maisha fulani hivi ya wengi. Sio wale ambao unakuta yeye bwana amezaliwa
na ndo atayumba
familia yake na kila kitu.
kesho.
Unaona bwana amezaliwa amekuta kila kitu,
Amini fungu letu la
Kwa yeye ni furu kuteleza tu, yani kama ambavyo ilivyo
aliko mbali,
kwa kina Tiffah na Nillan na NJ kwa sasa hivi,
alisema mtazako
kwa sababu mama yuko nazo,
tutatafuta kwa wepesi,
baba yuko nazo, kwa manake hata wao pia hawatapata shida.
ya kawaida
Kwa ni fulu kuteleza tu.
usijali.
Kwa manake kina Tiffah na watu wengine watakuwa tofauti, ambao unakuta wamezaliwa wenyewe kwenye shida,
Kidogo
wamezaliwa kwenye tabu.
naletea,
Kupata mlo mmoja tu wa siku ni kazi.
sinune pokea.
Unaona bwana, kupata mlo mmoja tu wenyewe ni kazi. Kwa hiyo inakuwa ni tofauti. Alafu wale watu wakahaswa mpaka kuja kutoboa maisha na nini, mambo yakawa safi safi. Ni kazi kweli kweli. Kwa hiyo ndio hivyo. Esma Platnumz bwana alikuwa akicheza hiyo ngoma akiwa anafurahi kweli kweli. Lakini pia hapa naona Mama Dangote, naona hapa Mama Dangote akaposti tena hapa video ni hapa alikuwa sijui nyumbani kwake kwa Diamond sijui akila burudani.
Na want that and choke my mind.
Pesa ipo bwana, kila kitu kipo. Kwa hiyo manake hakuna kitu kinasumbua. Hakuna kitu kinasumbua. Pesa ipo, kila kitu kipo. Kwa hiyo hakuna kitu kinasumbua. Ya watu wanakula maisha. Esma Platnumz pamoja na Mama D, Mama Simba, hizo ni video mbalimbali ambazo wameweza kuziposti. Wewe una maoni gani bwana? Tupia comment yako hapo chini na sita pita nayo. Lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, hebu fanya ku subscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. Tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Ciao.